Sisi kama chama, what we are telling the government is that after teachers serving them very well, wana delay sana package yao ya retirement. Hata wengine wanakufa na wanaacha hiyo pesa. So we are calling upon the government, na tumesikia kwamba wameanza kuweka hiyo mikakati ya kwamba when we work for them after retirement, the only good thing they can give us is to make sure that they pay us in good time so that we can continue enjoying what we had kept. Hiyo pesa ni yetu, by the way. They've been deducting us, wametuwekea tu, sio yao, si ndio? So what we are saying is that they should give us that money in good time, kwa sababu tumezoea mwisho wa mwezi kupata kitu. So when there's that lapse, it becomes a problem. Otherwise, sisi kama union walimu tutawahudumia.
I also want to congratulate you for accepting to retire. Kwa sababu kuna watu wanafika miaka 60 na wanaenda wanakata vidole ili waongezwe nini? Miaka. By the way, can we congratulate him for accepting to retire? And today I want to challenge us ambao tunafanya kazi, tunaona tumekaribia miaka 60 na tunakata vidole. We are teachers na tumesomesha watoto, hata wengine ni walimu. Wakati unakatalia miaka 5, unataka huyo mtoto apate kazi wakati gani? Work your 60 years, go where? Home. Achia mtoto wetu naye pia aweze kupata hiyo nafasi. Kama leo Mwalimu Elvis ametoa jam kwa HOIs. So unajua lazima kuna mtu atakuwa promoted kuwa HOI. Sasa wewe unapokatalia pale miaka 5 ingine, unataka watu wengine wakuwe promoted lini? So thank you so much, and I want to believe that you actually planned and prepared for this. Many a times tunakata vidole kwa maana tunaogopa and we have not prepared.
Sababu katika register ya serikali kila siku watu ustaafu. Hata mimi Donald pia ninahesabu siku zangu kwa sababu ninaelekea kule. Kwa hivyo ninapojiandaa kwa sababu ya kuelekea kule, ninaenda namna gani? We need to reflect on our life. Umepakisha miaka 10, umepakisha miaka 5, umepakisha miaka 34 ndio umekuja. This is your first year in service. Jua ya kwamba inafaa uanze kuangalia mahali ambapo unatoka na mahali ambapo unaenda unataka ikae namna gani.
I know you have already invested, and the Bible says you will build and you will stay in those houses. You will plant and you will eat the fruits of the plants you've planted. What I've seen here ni zile nyumba umejenga, unaenda kuishi kwayo. What I've seen here ni matunda ambayo, miti ya matunda ambayo wewe mwenyewe ulipanda, unaenda kula.
I have worked for a record of 38 years today as I retire. 38 years. Of the 38 years, about 25 years I have worked as a head teacher. And I want to thank the Teacher Service Commission and the Minister of Education for trusting, for having that serious trust in me that I could represent them, as a head teacher of those particular schools. Nataka kusema asante sana. Nataka niseme asante sana kwa walimu wenzangu. The way she has said and even the way my children have observed, if you would have been indifferent, I would have said, hata kama kufundisha wacha. If you would have thrown stones unto me, I would have said, wacha hata niwachane na hiyo shughuli ya kufundisha. Mwalimu Moset, tufundishe hawa watoto the way we would want our children to be taught. Because you never know.
Nimesikia walimu wakisema ya kwamba ulikuwa mwalimu mzuri, uliwachunga vizuri. I want to promise this team, plus the parents, the board of management, and whoever will come in this vicinity and this community, we are going to work together. Uliwachunga kwa matawi, haukutumia fimbo. Nitawachunga.
Those the teachers who are remaining with us on this team, please, the struggle continues.
There's no time we should give up. There's no time we should surrender until this school moves from one level to another. We also want to see that the parents of Matulo recognize the presence of the new teacher. As they welcome the new teacher, we will join hands to ensure that the committee, the board members, are also striving to see a move.